Alama tatu na ndizo zilikuwa kwetu ni muhimu na tumezipata. Haijalishi tumezipata kwa namna gani, lakini tulihitaji tupate na alama tatu na tumezipata. Kwa hiyo tumetimiza yale ambayo tulihitaji kuja kufanya Kigoma. Nafikiri kwanza kila mtu anasema njia ya penalti, penalti. Kwa yani penalti sio goli, watu wanachukua ubingwa kwa ajili ya penalti. Sema tumepata goli, usiseme kwamba kwa penalti. Tumepata goli kipindi cha kwanza na tulideserve kupata goli. Kwa hiyo ni muhimu kwa sisi kupata pointi tatu pale. Ya ni kweli unapokutana na timu ambayo yuko chini siku zote inapambana kwenda kujinasua. Na ukiangalia Mashujaa ni timu ambayo ukiangalia kikosi chao sio ambacho walicheza nacho ligi. Zaidi ya wachezaji 18 wameingiza, wana maingizo mapya, wachezaji ambao ni wazoefu, wachezaji ambao wanaijua ligi ya Tanzania. Tulijua mechi itakuwa ngumu kutokana na uwezo wa wachezaji wale ambao Mashujaa wamewachukua na uzoefu waliokuwa nao. Lakini yote kwa yote kwetu sisi imekuwa ni faraja kwa kuweza kupata alama tatu katika uwanja wa Kigoma. Yeah, of course unaweza kusema chache, lakini kwetu sisi nafikiri nafasi zimetengenezwa nyingi, hasa kipindi cha kwanza tungekuwa tuko makini, tungeweza kupata goli zaidi ya moja au goli mbili. Lakini vile vile pichi kama unavyoiona haikuwa rafiki sana, mipira mingi tumecheza kwa juu. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata alama tatu. Ya, nafikiri hilo ni kwa upande wako, lakini sisi nafikiri tumecheza vizuri. Kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri sana kwetu sisi. Mashujaa timu nzuri eh. Mashujaa timu nzuri, hamwezi kwa ni timu ambayo inaweza kuwashambulia wakati wote na wao lazima waje kwetu sisi. Sio kwamba ni timu ambayo ni ya mtaani, timu ya Premier, timu ambayo ina nguvu na kila kitu. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo. Huwezi kucheza muda wote peke yako, lazima mwenzako naye atacheza. Yote kwa yote sisi tumeibuka na pointi tatu, ndio kitu muhimu kwetu sisi. Ya, tuna ratiba ngumu, tuna kama siku 10 au 12 kwa mechi sita, mechi ngapi. Kwa hiyo kila ukiangalia kila baada ya siku mbili tuna mechi. Ndio kwanza tumeanza safari yetu ya hiyo ambayo ni ngumu. Tunashukuru siku zote ukianza vizuri mwanzoni unaweza kwenda kumaliza vizuri. Kwa hiyo tumeanza vizuri, tunajipanga na Tabora haki na kwenyewe tukafanya vizuri tena. Ya, na hatukuwa ni sisi pekee yetu, hata upande wa pili wenyewe walikuwa wanafanya maamuzi. Kwa hiyo kama yanatokea makosa lazima mshtue mwamuzi, ndio mchezo wa mpira ulivyo. Duniani kote ndivyo ulivyo.
Yote kwa yote, unaambia nini mashabiki wa Simba katika mchezo ujao wa Kitayosce?
Ya, cha kwanza kabisa, kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba wa mkoa wa Kigoma. Kwa kweli wametupa support kubwa toka tumefika hapa. Wametupokea vizuri sana na kwa kweli na sisi tuliwaambia tuweze kuwaangusha, lazima tuweze kupata alama tatu na tumekifanikiwa. Sasa tunakwenda Tabora. Kwa hiyo niombe mashabiki wa Tabora waangalie jinsi mashabiki wa Kigoma walivyofanya. Na sina wasiwasi na mashabiki wa Simba walioko Tabora, watatupokea vizuri na watatupa support vizuri, na sisi tunawaahidi kwamba hatutawaangusha, tutahakikisha tukafanye kile kitu ambacho Simba wanahitaji wafanye katika uwanja wa Tabora.
Kwa kweli kwanza tuwapongeze vijana wetu, wamecheza vizuri na wamecheza kadri ya uwezo ambao tumewambia namna gani wa kujituma na wameenda kujituma. Ni tumepoteza mchezo kwa sababu kosa la kimpira ni penalty, nadhani ndio hukumu ambayo imetuhukumu hadi dakika 90. Kwa kweli tunaendelea na timu ni nzuri, timu kama mnavyoiona, na ndio bado tunaendelea katika kupata muunganiko mzuri, kwa sababu kama mnavyojua mechi hii imetukuta tuko katika maandalizi. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa ajili ya kupambana na Simba na tumepambana nao kadri ya uwezo wetu, lakini mwisho wa siku Simba wenzetu wameibuka na ushindi, tuwapongeze. Lakini kikubwa zaidi mimi niwapongeze vijana wangu, wamecheza vizuri na wamecheza kadri ambavyo tulivyokuwa tunatarajia. Game plan imekamilika na goli ambalo tumefungwa goli ambalo haliepukiki la penalty. Kwa hivyo dakika zote 90 tumeweza kupambana, na dakika kipindi cha pili kama unavyoona tuliingia katika kufocus kwetu, lazima tuweze kuelekea kurejesha goli, lakini bahati haikuwa yetu. Nadhani tumeona kuwa bado tuna haja ya kuendelea kufanya mazoezi katika scoring na tutafanya kazi tuone tunazidi kuwanoa, kwa sababu unavyojua bado ni timu ambayo tunaunda, kuna wapya, kuna wakongwe na kuna wengine nadhani mara ya kwanza kucheza ligi kuu. Kwa hiyo nina imani baada ya muda mfupi kabisa, pamoja na ligi haimsubiri mwenye kujiandaa, lakini sisi tutafanya maandalizi ya kutosha kuona tunaibuka na ushindi mechi zetu zibakia. Mimi nasema leo pamoja na kupoteza mchezo, lakini Wanatanganyika kiasi fulani wamefurahi na wameona timu yao namna gani imebadilika. Kwa hivyo kikubwa zaidi waendelee nao kuisupport na sisi tunaendelea na kazi ya kuinoa kikosi, na imani muda mfupi mambo yatabadilika na tutaona tunafurahisha wana wa Kigoma na wakazi wake. Bila shaka nafasi hazikupatikana za kutosha. Nafasi hazikupatikana za kutosha, lakini nadhani mmeamini kwa tumesajili striker na striker wetu mmeona wamepambana kadri ya uwezo wetu, lakini nafasi tumepata chache siku ya leo, lakini hata hivyo haitoshelezi. Bila shaka mechi zijazo tutakuwa vizuri, tutaenda kujipanga.
Ya, game haikuwa rahisi, game ni ngumu na siku zote hakuna mechi rahisi, hakuna mechi rahisi, lakini niwapongeze wachezaji tulihitaji.